Farijika. Sasa huzuni inayoizungumzia hapa ni kuto kujisikia amani. Ukiona kuna jambo katika nyumba ya Mungu haliko sawa, ni kuto kujisikia amani. Ukiona kwa mpendwa hapako sawa, kukosa amani. Ukiona kuna mambo fulani, ukiona ndugu zako hawajasikia habari njema za Kristo Yesu, ukose amani ndani ya moyo wako. Ukiona ya kwamba wiki imeisha hujamshuhudia mtu habari njema za Yesu, upoteze amani ndani ya moyo wako. Ni kanuni ya mafanikio katika ufalme wa Mungu. Mtu anapoanza kuishi huzuni ya Mungu ndani yake, anafanikiwa katika maeneo mengi sana. Bwana usaidie sana.
Amen.
Anafanikiwa katika maeneo mengi sana huzuni ya Mungu inapozaliwa ndani ya mtu. Na ndio sumaku Mungu anaitazama hiyo huzuni. Maana Mungu akisema nina huzuni kwa sababu ya watu wangu, ujue atakuja kutoa msaada. Kwa na mimi ninapokuwa na huzuni kama ya Mungu ndani yangu, ni ishara ya kwamba kuna namna nimeukaribia moyo wa Mungu. Naanza kusikia vile ambavyo Mungu anasikia kwenye maisha yangu. Unaona mtu tulikuwa naye kanisani lakini ghafla amegeuka njia yake, amekamata chupa unasikia huzuni ndani ya moyo. Huzuni, huzuni. Hiyo Biblia Mungu aliwaambia wanafunzi wake, sasa ili muwe tofauti na watu wa dini, inapaswa hiyo iwepo ndani yenu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Hiyo huzuni inapaswa iwepo ndani yenu. Kwa sababu wale watu wa dini nitakuonyesha mfano wake. Yaani mtu wa dini sijui yukoje. Kapanda na mwenzake mlimani kuomba kwa sababu hana huzuni. Mwenye huzuni anaweza kaenda na mtu mlimani akairisha kuombea jambo lake, akamwambia ndugu yako, nataka niombe na jambo lako. Nataka nisimame na jambo lako mpaka Mungu ajibu ndio tutashuka kutoka. Lakini alienda kwa ajili ya mambo yake. Huyo ni mtu, huyo ni mshirika wa tabia ya uungu. Lakini angalia mtu wa dini alipopanda kwenye mlima. Mimi sio kama hawa, sio kama hao watu, sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nalipa zaka na mimi sio hakuna huzuni ya Mungu ndani yake. Bwana usaidie sana. Simesha kusoma hicho kisa. Kwa mimi sio kama yeye, mimi natoa zaka mara mbili kwa juma, mimi nafunga, mimi sijui nafanya. Hakuna huzuni ya Mungu. Lakini kuna mtu mwenye huzuni ya Mungu ukikutana naye mlimani anakusogelea, anakuuliza, mpendwa, vipi unaweza nikakusikiliza kidogo? Lakini na yeye ana ya kwake unajua. Kayabeba ya kwake unajua. Kwa hiyo ukiona mchungaji anamuombea mtu hapo usifikiri ana ya kwake unajua. Lakini kinachomsukuma ni huzuni ya Mungu iliyopo ndani yake. Kwani Yesu hakuwa na msalaba mbele yake? Alikuwa na msalaba mbele yake. Lakini anamwambia Petro, nimekuombea ili utakapoimarika uwasaidie na wengine.
Yes.
Lakini ana msalaba mbele yake.
Yes.
Anajua kuna mauti inakuja, ila anapiga magoti anasema, Baba, ninawaombea hawa watu wawe na umoja. Kayaacha ya kwake, kaanza kushughulika na wengine. Ndio kanuni ya mafanikio kwenye ufalme. Haya, mauti ilimweza? Swali, mauti ilimweza? Mauti ilimshika? Kaburi lilimshika? Alishinda kifo na kaburi. Lakini kwa sababu ya hizi kanuni ambazo anawafundisha watu jinsi ya kuziishi, lazima umwambie Roho Mtakatifu, nipe huzuni kwa ajili ya ndugu zangu.
Yes.
Nisijisikie amani pale ambapo mambo hayaendi sawa. Nipe huzuni kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Nikitazama nione wapi pamepungua. Na ninakuhakikishia huzuni ya Mungu inapozaliwa ndani yako, kila unapopatazama utaona kuna cha kufanya.
Yes.
Na kila unayemtazama utaona kuna kitu anahitaji, utamsaidia.
Sharabote.
Hayo ni matokeo ya huzuni ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Oh my goodness. Ni huzuni ya Mungu ndio inamtumaga mtu amfuate mtu amwambie, dada samahani. Nimeelewa umependeza, lakini hebu tafuta namna hiyo nzuri. Hiyo ni huzuni ya Mungu. Unaelewa vizuri? Huwezi ukamwona ndugu yako amepita katika nyakati ngumu, anaumwa na upo kanisani uko pamoja naye. Kama huzuni ya Mungu haipo ndani yako, hatuwezi tukafanikiwa katika mambo ya rohoni, hatuwezi tukafanikiwa katika mambo yote, hatuwezi tukawa na afya njema hata siku moja.
Rete saterabo satekete.
Bwana tusaidie sana. So Yesu anawafundisha, anawaambia jamani, ili mfanikiwe katika ufalme lazima muwe na huzuni na mambo ya Mungu. Lazima muwe na huzuni na nyumba ya Mungu. Na ni pale tu ambapo huzuni ya Mungu inapozaliwa ndani yako, unaacha kujionea huruma. Unaacha kujionea huruma. Unaanza kuyapa kipaumbele mambo ya wengine. Bwana tusaidie sana. Kanuni ya tatu. Heri wenye upole. Kanuni ya tatu ni upole. Sasa upole ninaozungumza hapa Sio kukaa kimya. Bwana asaidie sana. Ni sio kwamba mimi siongeagi, mimi hata siongeagi. Huo sio upole. Upole ninaozungumzia hapa ni ule moyo wa kulisikia neno la Mungu na kukubali kwenda kama neno linavyotaka. Unaelewa? Hali ya kulisikia neno na kukubali kwenda kama neno linavyotaka. Maanake kama unavyomwona mtu ni mkimya, hajibu vitu, akisemeshwa vibaya anakubali, anavibeba tu, maisha yanaenda. Ndio huo upole, ndio Mungu anataka pale ambapo neno lake linakusemesha. Bwana usaidie sana. Yaani usiwe na swali la, usiweke alama ya kuuliza. Yaani Mungu anapokusemesha hakuna alama ya kufanyaje? Ya kuuliza. Umesikia kwamba nimtolee Mungu kitu fulani, yani hakuna alama ya kuuliza kwa nini au nini kinafuata baada ya hapa. No. Bwana usaidie sana. No, upole ni ile hali ya kulisikia neno na kuanza kuliishi sawa sawa na neno linavyotaka. Tunakwenda sawa sawa, watu wa Mungu. Jamani, amen. So, maana watairithi nini? Watairithi nini? Sasa hii kuirithi nchi, yani mafanikio ya hapa hapa duniani. Haya ni mambo ya duniani. Hapa hapa duniani. Bwana usaidie sana. Kuna mahali tu Mungu atakufungulia mlango. Kuna siku isiyo na jina utapata promotion ya kimbingu hadi utashangaa. Kwa sababu umeamua kuziishi kanuni za nani? Za Mungu. Jambo la tatu, la nne, kanuni ya nne, njaa na kiu ya haki. Njaa na kiu ya haki. Kuna andiko linasema nafsi ya mtu aliyeshiba hukinai sega la asali, bali nafsi ya mwenye njaa huona kitu kichungu kuwa ni kitamu. Umeelewa? Nafsi iliyoshiba inakinaiwa na sega la nini? Sega la asali ni tamu sana. Lakini mtu akijiona ameshiba huku ndani analikinai. Lakini kwa mtu mwenye njaa anasema anakiona kitu kichungu kuwa ni kitamu. So nini maana yake? Maana yake ni kwamba inapaswa kufika wakati tutengeneze njaa na kiu ya haki ya mambo ya kiroho, kiasi kwamba hatuhesabu tena mambo ya kiroho kuwa ni mzigo kwenye maisha yetu, bali tunahesabu mambo ya kiroho kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Bwana asaidie sana. Itafika wakati hauhesabu mfungo kama ni zoezi la kukutesa umwe na njaa, bali utahesabu kama ni wajibu wangu Mkristo kuishi haya maisha.
Yes.
Na ndio maisha ya Kikristo. Hiyo ni nafsi ya mtu mwenye njaa. Sio kuna mtu anaelewa humu ndani.
Yes. Yeah.
Anasema nafsi ya mtu mwenye njaa nafsi ya mtu aliyeshiba ukinai sega la asali. Ukinai sega la asali. Sijui moyo wako umefikia kiwango gani cha kukinai mpaka maombi, kukinai mpaka ibada, kukinai mpaka neno, kukinai mpaka mfungo. Maanake adui kuna namna ameushibisha moyo wako. Lakini nafsi ya mwenye njaa atatafuta kukaa karibu na Mungu. He will always seek. Atatafuta namna ya kukaa karibu na Mungu. Huwezi ukakinaiwa wakati bado Yesu hajarudi. Huwezi ukakinaiwa na neno wakati Yesu hajarudi.
Yes.
Huwezi ukakinaiwa na maombi wakati Yesu hajarudi.
Yes.
Huwezi ukakinaiwa na mifungo wakati Yesu hajarudi. Nafsi zetu ni nafsi za wenye njaa. Tutayaona mambo magumu kuwa mepesi kwa sababu tunatamani siku moja tumuone akija pale mawinguni, atupe na ujira mkononi sawa sawa na mambo tuliyoyafanya. Huwezi ukakinaiwa mama. Huwezi ukakinaiwa. Huwezi ukawa na excuse. Huwezi ukawa na excuse. Huwezi ukawa na dharura. Huwezi ukawa na dharura kijana. Huwezi ukawa na dharura. Ukiona unatoa dharura sana kwenye mambo ya kiroho, ujue kabisa kuna namna shetani ameishibisha nafsi yako.
Mm.
Tumekataa kwa jina la Yesu. Tutasimama na Yesu. Nafsi zetu. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Ewe. Pointi nyingine ya msingi, kuwa mtu wa rehema. Kuwa mtu wa rehema. Nimalizie, muda pia umetuaga. Kuwa mtu wa rehema. Sifikiri kama nitaweza kutamatisha yote. Naomba nimalizie. Kuwa mtu wa rehema. Anasema heri wenye rehema, maana hao watapata Rehema. Nini maana ya rehema? Kifupi tu, rehema ni huruma. Bwana tusaidie sana. Rehema ni nini? Kwa Bible unaweza kutafsiri kwa namna mbili, hata zaidi ya hapo. Tuna huruma, lakini tuna hali ya moyo kuomba msamaha baada ya kugundua kwamba umekosea. Bwana tusaidie sana. So mimi nitazungumza zote mbili. Heri wenye rehema, maana wao watapata nini? Rehema. Ukimhurumia mwingine na we Mungu anakuhurumia. Bible inasema amkopeshaye masikini amemkopesha nani? Mungu. Kwa unapohurumia wengine na Mungu naye anafanyaje? Anakuhurumia. Lakini pia rehema nyingine unazozungumza hapa ni nini?